Kristo number 1. Number 2, inakuja utumishi baada ya kumwamini Yesu Kristo, ndipo unahesabiwa ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, mwenye haki wa Mungu. Kwa ajili hiyo matendo yako yanakuwa recorded. Lakini kama hujamwamini Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, kutoka hapo kazi zote uzifanyazo katika imani unapofikiri ni kwamba hazina kumbukumbu. Watu wa Mungu walio na kumbukumbu na Mungu alio na kumbukumbu zao ni wale waliotii kumwamini Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Kuanzia pale ndipo tunamuona Roho wa Mungu anakuwa pamoja na mtu. Roho wa Mungu ndio anashuhudia. Mara nyingi maisha wanayoishi watu wanafanya tofauti kwa sababu Roho wa Mungu hayumo ndani yao wa kuwashuhudia kwamba hayo wanayafanya ni dhambi. Maana yake hata kama unakuja kanisani hapa na kama wewe unafanya tofauti, wewe ni mpagani wa Kipentekoste ndani ya kanisa la Kipentekoste. Unaona ukweli huo? Unausikia ukweli huo? Na wala hatuwezi kuwa wana wa Mungu kwa sababu tunatoa zaka. Wala hatuwezi kuwa wana wa Mungu kwa sababu tunatoa sadaka. Na wala hatuwezi kuwa wana wa Mungu kwa sababu tunashiriki utumishi wa kanisa. Isipokuwa tunakuwa wana wa Mungu kwa sababu tumemwamini Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Na ndipo kutoka hapo Roho wa Kristo, Roho wa Mungu, Roho wa mwanae hukaa pamoja na roho zetu ili kutuongoza na kututia katika kweli yote. Thesalonike wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wa 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja, sikia vizuri, pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Tuko hapa pamoja? Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Sasa maneno haya yameunganishwa kidogo hapa. Sasa nisikilize vizuri. Wakati sasa kitu kinachokwenda kutendeka, Yesu atakuja kwenye mwaliko ule wa malaika kwenye parapanda ya Mungu, atashuka mpaka mawinguni. Atakapokuwa akishuka kutoka kule mbinguni mpaka mawinguni, kitu kitakachofanyika ni kwamba wale wote waliokufa katika Kristo, ndio nataka ujue hilo uthamani wa wokovu ambao nimeunena kwa muda hapa. Ujue thamani wa wokovu. Hao ambao waliokuwa katika wokovu wakafa kabla Yesu hajaja, na sasa Yesu amekuja, yuko mawinguni. Neno linasema hivi, hawa waliolala katika Kristo sio wale wanaozikwa kwenye dini na Yesu anatajwa na maji sijui na vitu gani, sio hao.
Wale walioishi maisha matakatifu sio wanalewa pombe, wanakuwa wa dhambi, wanakuwa wachawi kanisani, wanakwenda na uchawi wanao. Nasema hivi, katika wokovu hakuna uchawi. Ndio maana nasema hakuna uchawi Israeli. Si unanielewa? Uweze kuwa mchawi alafu unasema na Mungu, wewe ni msindikizaji. Na kila mmoja umjalie kupokea sawa sawa na mahitaji ya roho yake, katika jina la Yesu Kristo, amina. Kanisa, naomba tuwe makini, tusikilize, utulivu uwepo ili tusikie. Unaona, katika maisha yetu haya lazima tujue mwendo wa imani yetu. Lazima tujue mwendo wa imani, haupashwi kuto kuujua. Ujue mwendo wa imani, ukisha kujua ndipo utajua mipaka yako. Unaona, utajua na mipaka yako kwamba hii mipaka, eneo hili sistahili, eneo hili nastahili, vitu namna hii. Kwa hiyo kujua mipaka, kwa sababu huwezi kuokoka alafu usijue mipaka. Ukikosa kujua mipaka hutafika, kwa sababu unaona mambo yote ni sukari tu, mambo yote ni sawa sawa. Imani hii ya uokovu ina gharama kubwa mno, na mara nyingine watu wanashindwa kupambanua kwamba imani ya uokovu ni sawa tu na imani zingine. Unaona, ila nyinyi labda mnacheza cheza kanisani, naona, ila kule hawachezi. Inawezekana mtu mwingine akatokea kwenye kanisa ambalo hawachezi akawa na mawazo hayo, unaona, akawa anatoa tofauti ya maneno namna hii. Lakini lazima tujue ya kwamba kuna kitu kinachoitwa dini. Yesu anatajwa, Mungu Baba anatajwa, Roho Mtakatifu anatajwa, na hata wanadamu wengine walio watakatifu waliotutangulia wale wanatajwa. Kuna kona za namna hii, kuna makanisa ya namna hii, wanataja, wanataja, wanataja. Na sasa inakuwaje? Ni nyinyi peke yenu kwa sababu mnataja majina hayo ndio mna haki ya kuonekana mtaenda mbinguni, na hao wengine hawataenda mbinguni, wataenda wapi? Na wakati mwingine mtu anasema kwani Mungu si dhalimu kama wanadamu, Mungu ni Mungu wa upendo. Wanajaribu kueleza mambo namna hii. Sasa imani ya uokovu ni imani msingi wake ni kumwamini Yesu. Na ukisha kumwamini Yesu, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima kwa mujibu wa maandiko. Jina lako likishaandikwa katika kitabu cha uzima, kuanzia hapo mambo yote utendayo katika utumishi huo yanakuwa yanaandikwa kwenye kitabu cha matendo. Iwe umewapa watu sadaka, iwe umejenga kanisa, iwe umefanya mambo gani ya utumishi huu, sijui umeshiriki mchango, sijui umesafisha mchungaji, mambo yote ufanyayo yanakuwa recorded, yanaandikwa.
Na ndio maana wakati huu wewe unakuwa mwana wa Mungu au mwenye haki wa Mungu. Hapa ndipo mtu anahesabiwa haki. Kwa hiyo baada ya kumwamini Yesu Kristo umepewa haki ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu na umeandikwa katika kitabu cha Matendo. Kutoka hapo ndipo matendo yako yote utendayo katika utumishi huu yana thamani, yanakuwa yanaandikwa. Imani hiyo ina viambatisho kwa ajili ya utumishi. Ukisha kuwa sasa ndani ya Kristo Yesu, kuna viambatisho kwa ajili ya utumishi wako, ikiwa pamoja na kutoa sadaka, ikiwa pamoja na kutoa zaka, ikiwa pamoja na kushiriki shughuli zote za kanisa, ikiwa pamoja na sadaka za shukurani, ikiwa pamoja na sadaka unazowapa watu, ikiwa pamoja na kuishi maisha ya uadilifu, na kuishi maisha ya uadilifu. Hayo ni mambo yataambatana na wewe, na ukiyakwepa mambo hayo, maana yake kitabu cha matendo ya maisha yako hakutakuwa na kitu. Maana yake umeikana imani. Ndipo mnasikia kwamba kuna wengine watakuwa wanasindikiza, wametajwa. Kuna wengine ni magugu, wametajwa. Yaani hakuna kitu ambacho hakikuelezwa katika imani hii kwenye Biblia. Sasa hayo ndiyo ya msingi sana katika maisha yako kujua. Sababu imani ya wokovu haiwi imani pasipo matendo. Kwa hiyo neno hili linatofautiana na fikira za tabia ya matendo kabla ya kumwamini Yesu Kristo. Matendo yoyote wanayotenda wanadamu, hata kama wanajitoa kwa kiasi gani, hawa watu kama hawajampa Yesu Kristo maisha yao, kama hawajampokea Yesu Kristo katika maisha yao, matendo yao yote Mungu hana sehemu nao, kwa maana hawa hawajafanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa ajili hiyo mambo yote wafanyayo hayana rekodi mbele za Mungu. Unajua wakati mwingine mtu unaweza ukaishi na mtu ukamzoea na ukaona kitu cha kawaida. Kwa mfano ukawa na mume wako au ukawa na mke wako. Labda baba anakuwa na majibu, anajibu kwa sababu yeye ni baba, na mama anajibu kama yeye ni mama. Tena anaona tu, haoni kama kuna mtu hapa wa kumstahi. Baba lazima umstahi mke wako. Huo ndio tunasema maendeleo. Lazima umstahi mke wako pamoja na udhaifu wake. Lazima umstahi. Lazima umstahi mmeo pamoja na udhaifu wake. Huo ndio wokovu. Wokovu sio makelele. Nyumba ya watu waliookoka, watu hupenda kujifunza kwa hao, kwa sababu kuna amani na utulivu.
Wote, si wakula mlenda, si wakula vichwa vya satu, ni amani wakati. Injili ya Yesu ndivyo inavyotuongoza. Sio mtu wa hofu, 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 hofu. Itakuwaje? Itakuwaje? Wokovu. Wokovu ni baraka ya Mungu. Wokovu ndio unathamini mwanamke kuwa ni sehemu ya mwili wako. Ndio maana huwezi kumpiga mke wako.